Jitu limeondoka. Nimelisema kidogo nalo linaondoka. Sasa ngoja nilipige lirudi nyumbani. Mimi mzee nimebanwa na maupilu. Kampigia simu ya usingizi saizi hata haudi, nalitana liacha hilo liendelee kuwa.
Salamu alaikum mume wangu.
Samuel ndio nini? Hivyo una akili vizuri wewe?
Sikusalimia. Ndiyo.
Yaani wewe ukiambiwa kidogo na mume wako ondoka, unaondoka. Hata kuomba msamaha unashindwa. Kwa hiyo mtu siku nyingine mwanaume akikutimua kidogo, unatakiwa unaomba omba msamaha ili kidogo naye ajione mwamba. Sasa unachukua vilago vyako unaondoka, unajiamini.
Yaani mwenye makosa wewe, afu mimi nikuombe msamaha. Kweli mume wangu inaingia akilini?
Inaingia akilini. Mimi si mwanamume.
Kukufumania nikufumanie, unikimbie. Alafu unanifukuza. Mimi nitabaki.
Sasa ndio nishakwambia kama muondoke kwa mamako, kwangu mimi usirudi. Kama unataka hivyo tabia yako hiyo ya kuondoka ondoka, unasema kidogo ondoka kwa mamako, na mimi kesho asubuhi naenda kwa mamangu, naenda kumuelekeza, naenda kuongezea maneno, naongezea maneno ili vurugu liendelee. Na wewe kwangu sikutaki, usirudi.
Sawa, sirudi kwako, siji.
Wewe bwege nini? Rudi pumbavu zako. Kwa hiyo ukiambiwa usirudi, unaona usirudi.
Sasa toka jana nimekuwa nikikulialia mingo nini, sijalala jana, nilikuwa nalielekea hivi sasa da nikakaa mpaka saa 5 usiku hapa nikikusubiria wewe urudi. Mimi naitwa Matayo bwana, sijui unaitwa nani?
Naitwa Zuu. Haya, nyosha kwenye pointi.
Sasa hapo unaposema kwenye pointi. Yaani kwenye pointi, yani unajua hapo kwenye pointi natusemea yani da. Mimi nilikuwa tu naomba nini? Hata sijui nisemaje hapo. Ndio kama hivyo mimi hapa tu yani nimekufa kwa ajili yako. Nimekufa sijiwezi tu yani hapa nilipo.
Ah, okay sawa, una shilingi ngapi? Unajikata
Yaani unavyosema hivyo mimi nakuwa sielewi mwezio. Yaani una shilingi ngapi? Kuna biashara gani?
Mimi mwenyewe nishakuelewa hivyo hivyo, sema una shida.
Ah, kama shanielewa vizuri. Sasa mimi hapa mfukoni na 4,000. Na 4,000, lakini katika 4,000 2,000 nataka nikale, nabakia 2,000.
Buku mbili unabaki naye. Sawa. Tunakutanaje?
Sasa hapo kwenye kutana maana mwenyewe sina ghetto na kazi zangu nyumbani. Labda unielekeze wewe. Kama una kwako mimi nije.
Sawa. Mimi nakaa mtaa hapo mbele hapo. Ukinyosha na hii barabara hii, kwenye ile nyumba yenye geti jeusi ile.
Ah, ile ni mageti meusi pale. Si pale jirani kwa Sultani Mpemba pale kwa pembeni.
Hapo hapo ndio napokaa.
Ah.
Kumbe unapafahamu eh?
Sasa napafahamu sana huko tena, si ndio sehemu zangu hizo.
Sasa mimi sasa hivi naelekea huku juu. Kama upo tayari wewe nenda hivi nikukute hapo nyumbani. Ina maana kama mimi nitakuwepo utanikuta nisharudi, wewe hujafika, utanikuta. Usiponikuta mimi, basi mimi naenda hivi, nikichelewa kurudi wewe nikukute pale mlango nani, funguo utachukua pale chini ya mlango pale.
Ah, basi haina shida.
Kwa hiyo ukifika pale pengine ukanikuta mimi au mimi nikukute wewe. Nikikuta wewe ingia ndani tulala, nitakukuta kitandani sawa?
Ah, kwa hiyo nikute kabisa nishajianika mimi mwenyewe.
Yani wewe tu.
Hamna shida. Leo kitonga leo. Basi hamna shida, labda nikusindikize sijui.
Hamna shida, mimi nawahi tu, wewe nenda hivi tukutane.
Ndio.
Naambiwa anapendaga sana kwenda kwa mdada mmoja anaitwa Sakina. Kwa hiyo ili kumfichia madhambi yake, nikamwambia rafiki yake tu ameenda msikiti wa hapo karibu. Kwa hiyo mama, hili swala linaendelea kila siku. Ndio maana nimeamua kuja kukuambia mamangu.
Tambua siku zote binadamu hakuna anayependa maisha yenu yawe mazuri. Kwa hiyo lazima mtu tu atachukulia maneno ya mtaani na kukuletea wewe kukupima utayachukuliaje.
Ni kweli.
Kwa hiyo siku zote maneno kama hayo inatakiwa uyapuuzie mwanangu. Cha msingi mtu yoyote ambaye atakuja atakuletea maneno juu ya taarifa kuhusiana na mume wako, chukua hatua wewe ya kuingia chumbani, chumba cha ibada, piga swala, muombe dua mume wako. Usichukulie hasira na kumhukumu wakati huna uthibitisho wowote. Siku zote maneno ya kuambiwa mwanangu, changanya na ya kwako. Usiamini tu kuwa ni rafiki yake wa karibu, hapana. Kumbe huyo rafiki yake wa karibu ndio huyo huyo anatamani kuja kuishi na wewe, avunje ndoa yako wewe ili akukatishe tamaa, uvunje ndoa yako ukaishi naye.
Kwa hiyo siku zote kwenye maisha ya ndoa, naomba muwe na msimamo. Usiwe na maisha ya kutangatanga, ya kusikiliza akili ya mtu mwingine. Sawa?
Asante mama, nakushukuru.
Haya. Uwe na mchana mwema.
Amina, inshallah. Ubaki salama.
Amina mama.
Vipi?
Mimi mama na siku ya nne mpaka ya nne kuanzia majuzi majuzi na jana ile kuamkia leo.
Aha.
Mimi mke wangu simuoni nyumbani.
Umemfanyaje?
Sijamfanya chochote. Nilimuelekeza kwamba mimi nilikuwa na mmoja tunaongea masuala ya kuuza vile vikuku vifaranga vidogo vidogo vile.
Ehe.
Umeona? Wakati naongea naye kichoroni, yule akasema hili tai lako umenunua bei gani? Unaona? Nikamwambia hili tai langu nimenunua 15,000, kumbe nilijua la ulisi wa marehemu babu, unaona?
Usije ukawa umeharibu huko, maana uchelewe.
Hamna, mimi sijaribu lolote. Umeona bwana? Sasa baada ya hapo akaanza kufanya vurugu vurugu vurugu. Mwisho wa siku akaondoka nyumbani kimya kimya hajaondoka. Sasa nilikuja nimeenda kule kwa mama yake nimemkuta mama yake amenitimua, anataka kufukuzia mambwa.
Kwa hiyo toka juzi yupo kwao. Ah, kumbe ndo anaingilia eh.
Yaani yule mama mkorofi.
Sasa subiri, subiri nikabadilishe nguo nikamwonyeshe kazi.
Yaani yule natakiwa umkute kwa sababu yule mkorofi.
Naona anijui. Naona anijui, subiri.
Kamwanzishie vurugu.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida. Shida haina ngoja ngoja, oh shida. Mama he, oh shida.
Mbona kama unanukia nukia marashi marashi, mtoto mzuri? Oh, hizi rasta za chingapi kwanza?
Sio bei kubwa.
Sio bei kubwa. Oye, mke wangu mwenyewe sijawahi kumsukia rasta hizi hapa hivi. Wewe kwanza wewe unatokea wapi?
Hapo tu sio mbali.
Wapi? Mbona sijawahi kukuona?
Jirani tu.
Unamjua Paraboy?
Hapana.
Oh, ukisikia watu wanaimba zamia nani leo? Zamia Paraboy, ujue ni mimi, umesikia?
Ndio.
Wewe vipi unakatisha nani pande mbaya hizi hapo wewe vipi wewe mdada mzuri mzuri hapo unakatisha maeneo haya?
Sirudi tena, sirudi tena kakangu, sirudi tena.
Sasa sikia kwanza nikwambie kitu, umeolewa?
Hapana, niko single.
Haujaolewa?
Ndio.
Haujaolewa?
Ndio, niko single.
Uko single?
Eh.
Hey, fursa kabisa hii.
Yaani wewe mume wangu wewe, eh? Yaani huoni hata aibu na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, eh? Unakaa unaangalia wanawake. Kweli? Unanifanya mimi mtoto mdogo?
Sasa mimi nimekuelekeza, nilikuwa naangalia mikuni pale imekaa ili niweze kunani ikauke, tuanze kuifanyia marekebisho, tuanze kupikia labda ni masuala ya midaku, tukachukue kule mikunde, mikaranga, tufanyie mambo mengi.
Toka lini wewe tunapikia kuni?
Leo nilijisikia tu kunani kupikia mikuni.
Haya, vipi kuhusu swala la futari?
Wewe sikia mwenyewe mazingira unayaelewa ya jinsi yalivyo mazingira ya hapa, kwamba tunachotakiwa kufanya ni kwamba tunaenda kukopa pale tunapokopaga. Wewe chukua pale unakopa mamiogo yako, mamikunde, tukipika ile najua tunakula mpaka daku.
Hivi unajua kwa sasa hivi mimi nadaiwa shilingi ngapi?
Wewe jambo la kudaiwa kwa Muislamu ni jambo la sunna, kwa sababu unakuja kukuta mtu, mbona unapoenda kumuoa mtu unaambiwa hela usitoe mali yote. Maanake jambo hilo ina sunna.
Vipi napata nafasi?
Ndio.
Napata.
Eh, utapata, ndio.
Ipo. Ah, basi naomba leta simu yako, hebu leta simu kwanza hapa hivi. Andika namba yako ya simu hapa.
Si simu ya kwangu.
Ah, sasa kama sasa utanitafuta.
Ndio. Wewe weka za kwako tu, mimi nitakutafuta. Ndio.
Sasa mimi kidogori langu kwanza limezima. Sasa sikia nikwambie kitu, kwa sababu wewe ni mdada mzuri, mimi simu nakuachia hii.
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha unanitafuta, sawa?
Sawa kakangu.
Umesikia?
Asante.
Nafasi sinapata.
Ndio unapata.
Napata nafasi ipo kabisa hii.
Ndio kaka unapata nafasi.
Vizuri kabisa.
Unapata kakangu, nafasi unapata.
Una uhakika?
Ndio.
Ai, dada mzuri wewe lakini wewe. Ah!
Ase, kwanza toka nizaliwe leo ndio mara ya kwanza nashika hizi rasta. Hebu geuka nione rasta hii. Mtoto wewe, mtoto wewe. Sikia sasa nikwambie kitu. Hii simu nilikuwa nataka niondoke nayo. Kwa sababu wewe ni mdada mzuri, basi hiyo simu nakuachia. Au niondoke nayo?
Hamna, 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 usiondoke nao.
Nisiondoke nayo? Oe, naitwa Paraboy. Sikia watoto wanaimba zamia nani leo? Zamia Paraboy. Jua ni mimi. Zamia nani leo?
Zamu ya Pala boy.
Oe, zamia nani leo?
Zamu ya Pala boy.
Zamia nani leo?
Zamu ya Pala boy.
Zamia nani leo?
Zamu ya Pala boy.
Oe, zamia nani leo?
Zamu ya Pala boy.
Sasa sikia, siwezi nikakuachia mimi hivi hivi mdogo mdogo eti kuondoka, natakiwa unichumu. Umesikia mimi nikichumiwa na katoto kama wewe kazuri. Ah, aisee. Oe, ni chumba. Hebu rudia tena. Njoo nikukumbatie. Nani?
Pala boy.
Nani?
Pala boy.
Ni chumu. Njoo nikukumbatie. Bye. Asante. Ase mtoto, hebu zunguka kwanza. We mtoto wewe. Basi sikia nikwambie kitu, hamna shida. We baadaye fresh kabisa, au sio? Sasa hapa hivi umesikia, nataka nikutimue ionekane kama unajua majirani pembeni wanajua mimi mkabaji, watashangaa huyu jamaa leo mbona hajakaa bei pisi. Inatakiwa nikutishe nipige panga chini afu unatembea sawa, umesikia?
Ndio.
Ah, tembea. Mke wangu, kumbe ulikuwa unaniona?
Nilikuwa nakuona nini? Wewe jana tuliongea nini wewe? Wewe si tuliongea jana ukasema umeacha ukaba. Eh? Mbona bado unakaba watu? Wewe si nilikuelekeza wewe mdada ni mgeni. Ukaniambia ukabi tena na hapo.